Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu mnaonitazama. Siku ya leo moyo wangu umejaa shukrani sana, moyo wangu una furaha. Namshukuru Mungu sana. Kipekee nichukue nafasi hii kushukuru uongozi mzima wa chaneli ya True Word Television. Ninashukuru sana kwa nafasi hii mmenipatia kuzungumza na watu, kuzungumza na mwanamke, kuzungumza na mama siku ya leo. Na nichukue nafasi hii pia kumshukuru mtumishi wa Mungu Mama Angel kwa kipindi hiki cha baraka cha mwanamke wa maombi. Mama Angel, asante sana. Kipindi hiki kimekuwa cha baraka, kimekuwa kikiponya wengi, kikivusha wengi. Tumekuwa tukijifunza mambo mengi ya ufalme wa Mungu. Asante sana Mama Angel, mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Mtazamaji wangu unayenitazama, tuni televisheni yako. Kama nilivyokuambia kwa majina naitwa Frida James. Niko Arusha, Tanzania. Natumika katika huduma ya kitume. Somo la leo linasema upako wa kuvunja nira kuliendea kusudi la Mungu. Upako wa kuvunja nira kuliendea kusudi la Mungu. Mungu anakuwazia yaliyo mema, mwanamke unayenisikiliza. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Usifikiri uko duniani kwa bahati mbaya. Tumeanza Januari mwaka huu ulivyo, tumeuanza, tunaona ukiishia. Mungu ametupitisha katika mambo mengi sana, na wewe utakubaliana na mimi. Tumeona mambo mengi ya ajabu kabisa. Umekuwa ni mwaka wa kushangaza, umekuwa ni mwaka wa matukio mengi. Lakini kitu mimi ninachokiona, naona Mungu amedhihirisha ukuu wake, uweza wake na nguvu zake, na ametaka tuwe na yeye kwa karibu zaidi. Mwanamke, wewe ni wa thamani. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Usijidharau wakati wowote, kipindi chochote. Tambua thamani yako. Siku ya leo zaidi nitaongea na mwanamke ambaye bado hajaolewa, binti, lakini pia nitaongea na mama ambaye ana familia. Kwa mtu ambaye bado hajaolewa, ambaye ni binti, nitaongea kwa maneno machache, sitaongea maneno mengi sana, lakini kwa mama mwenye familia ambaye ameanza safari, nitaongea mambo mengi kidogo. Na huyo binti ambaye ananisikiliza ambaye pia bado hajaolewa atajifunza pia, kwa sababu na yeye anatarajia siku moja kuwa mama wa familia. Binti unayenisikiliza, ambaye wewe unatamani siku moja uwe na mwenzi wa maisha, uolewe, uwe na watoto wako, uishi na mume wako kwa furaha, wewe ni wa thamani sana. Tambua thamani yako, Mungu anakuwazia yaliyo mema. Ukiitambua thamani yako mwanamke utajiheshimu. Ukiitambua thamani yako, hata huyo mwanaume utakayekutana naye atakuthamini. Lakini kama wewe haujipendi, hauoni thamani yako, haujui kama Mungu anakupenda, hauwezi kusimama kwenye ile misingi ambayo ni mizuri katika mambo haya ya Mungu. Lakini ikiwa unajua thamani ambayo Mungu anakuwazia nini, utatembea vizuri. Naweza kuangalia tu Mungu tangu mwanzo alisema si vema mwanaume awe peke yake, akampa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke, Mungu alikusudia uwepo. Na wewe unayenitazama, Mungu anakupenda mwanamke, binti ambaye unanisikiliza. Kama unavyojua mwanaume, Mungu alisema katika neno lake kwamba mwanaume ampende mkewe na mwanamke amtii mumewe. Utii ni kitu kikubwa sana kwa mwanaume. Mwanaume anapenda mke wake amtii. Mwanamke anapenda mume wake ampende. Wanawake tunapenda kupendwa. Yaani unajisikia kupendwa tu. Akikwambia nakupenda, wewe ni mzuri, umependeza, macho yako ni mazuri, basi mwanamke unajisikia furaha. Lakini mwanaume unapokuwa na moyo wa shukrani, akikuletea hata kitu kidogo tu. Wanawake saa nyingine tunapenda zawadi. Akikuletea kitu kidogo tu, mwanamke unaridhika. Unamwambia asante mume wangu. Sasa kama mwanamke hauna shukrani, kwa mwanaume kidogo inamsumbua. Amejitahidi, amefanya kazi kwa bidii, amekuletea kitu fulani, uwe na moyo wa shukrani. Uonyeshe ule utii.
Kama vile Mungu anavyopenda mwanadamu amtii, hata mwanaume ana ile hali ya uungu, anapenda mwanamke amtii. Na naona kuna jinsi Mungu aliangalia akaona huyu mwanamke jinsi alivyo kidogo ana shida ya utii, ndio maana akasema mwanamke amtii mume wake. Na nadhani aliona pia katika wanaume kuna shida kidogo katika kupenda, akasema mwanaume ampende, yani tukawa tumepewa mwanaume ampende mkewe. Kwa hiyo mwanamke ulioko kwenye familia, ulioko kwenye nyumba yako, haya mambo ujue ni ya msingi sana. Shukrani, lakini pia utii, lakini pia onyesha ule upendo, lakini pia mwanamke ana majukumu yake na tunajua mwanaume anayo majukumu yake. Mwanamke kama mwanamke ana ya kwake katika familia, na mwanaume kama mwanaume ana ya kwake kwenye familia. Kwa hiyo mama kama mama, hakikisha unayamudu yale yanayokuhusu ya kwako. Unajua Mungu alipomuumba mwanamke na mwanaume, kuna vitu viko kwa mwanaume lakini kwa mwanamke havipo. Vingine viko kwa mwanamke, kwa mwanaume havipo. Ndio maana unaona hata katika maumbile tu, tuongee hata katika maumbile tu. Ndio maana maumbile ya mwanamke hayafanani na maumbile ya mwanaume. Mungu kuna jinsi alimtengeneza yule mwanamke akajua kabisa jinsi inavyomtengenezea jinsia yake ikishirikiana na jinsia ya kiume, jinsi kwa kila kitu kilivyoumbwa kwa staili yake, kutakuwa na mafanikio na ataweza kukua na ujauzito, ataweza huyu mwanamke huyu ndio anatakiwa alete mtoto duniani. Kwa hiyo kuna jinsi tunaona kabisa mwanamke kuna vitu vya kike na mwanaume kuna vitu vya kiume. Kwa hiyo sasa kila mtu akisimama kwenye nafasi yake mambo yataenda. Lakini inapotokea mwanamke akataka kuwa mwanaume au mwanaume akataka kuwa mwanamke, ina maana kutakuwa na shida, kutakuwa na mtafaruku. Lakini kila mtu akiitambua nafasi yake, mambo yanaanza kwenda, yanaanza kwenda. Kwa hiyo mwanamke, jitahidi uweze kuplay part yako katika familia inayokuhusu. Mama ninayezungumza na wewe siku ya leo, katika maisha kuna changamoto unaweza kupitia katika familia, lakini changamoto hiyo isikufanye utoke kwenye kusudi la Mungu. Hauko kwenye hiyo familia kwa bahati mbaya. Kama sasa wewe ni mama ambaye unamjua Mungu, unajua kabisa Mungu amenileta kwenye hii familia kwa sababu kuna makusudi. Unajua Mungu amenikutanisha na huyu mwanaume kwa sababu kuna makusudi, sio kwa bahati mbaya. Unajua kabisa kwamba Mungu amenipa hao watoto kwa makusudi fulani. Kwa hiyo mwanamke, ukisimama kwenye nafasi yako, kwenye nyumba, kwenye familia, ukajua majukumu yako na jinsi ya kuenenda, mambo yanakuwa ni rahisi. Sasa nimekuambia somo langu linahusu upako wa kuvunja nira kuliendea kusudi la Mungu. Nikisema upako namaanisha nini? Upako ni mafuta. Upako ni nguvu ya Mungu. Upako ni Roho Mtakatifu. Nguvu ya upako, upako wa kuvunja nira kuliendea kusudi. Utaniambia upako wa kuvunja nira kivipi? Nitaenda kusoma kidogo ili uweze kunielewa kitu ninachokuambia, kama nilivyokuambia kwamba upako ni mafuta. Nikisoma Luka 4 mstari wa 18 unasema, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo anaongelewa mahali hapa. Anasema Roho ya Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Ina maana anaposema amenitia mafuta, kuna upako juu yake, kuna nguvu ya Mungu juu yake, kuna uweza wa kiungu juu yake, ili kulifanya kusudi la Mungu, ili kufanya mapenzi ya Mungu. Anamaanisha hivyo. Kwa maana hiyo mwana wa Mungu ninavyosema upako wa kuvunja nira kuliendea kusudi la Mungu, yani kuna siku hii ya leo jinsi Mungu alivyo, somo langu linavyokuja, kuna upako, kuna mafuta Mungu yatayaachilia kwa ajili ya mtu unayenisikiliza. Nisikilize kwa makini mwana wa Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kuna uweza wa Mungu utakaoenda kukuwezesha kuvunja nira, kuliendea kusudi la Mungu mwaka wa 2021. Kwa kipindi hichi kilichobaki, lakini na mwaka ule unaokuja. Mwaka huo unaokuja, mwana wa Mungu, ni mwaka ambao imetupasa kuwa karibu sana na muumba wetu. Sitaongea kwa kindani sana kwa habari ya huo mwaka unaokuja, lakini nataka niongee kwa ajili ya kusudi la Mungu kwa mwanamke. Wewe ni mwanamke wa kusudi, mwanamke unaonitazama. Lazima ujue kwa nini uko duniani. Lazima ujue kwa nini niko kwenye mazingira niliyopo, na utambue majira na wakati. Je, niko kwenye hii ndoa kwa kusudi lipi? Je, Mungu amenipa hao watoto kwa kusudi lipi? Amenipa huyu mwanaume kwa kusudi lipi? Mambo haya ninayopitia ni kwa nini ninayapitia? Wakati mwingine Mungu huruhusu tupite mahali fulani, lakini ana sababu katika lile tunalopitia, hasa tukiwa kama ni watu tunaomjua na kumuomba na kutembea naye kwa karibu. Mwanamke unayenisikiliza, uhusiano wako binafsi na muumba wako ni muhimu sana. Ni muhimu kuliko unavyoweza kudhania. Napenda kumshirikisha Mungu katika mambo yako mengi. Na upako huu wa leo ambao nimekuambia ni mafuta Mungu anaenda kuyaachilia, yatakuwezesha mwanamke kusimamia kusudi la uumbaji wa Mungu aliyokuumba. Nimesema kwa ajili ya kuvunja nira. Wakati mwingine mwanamke unayenisikiliza, kule ulikotoka, kuna jinsi ulikuwa umeshikamanishwa na vitu ambavyo haviko sahihi. Adui akapata nafasi akaleta uharibifu, pengine kwenye familia, pengine kwenye maisha yako binafsi kabisa. Mwingine ananisikiliza, unakuta kwenye familia yao kila wakiolewa wanaachika. Unakuta kwenye maisha yao kila wakizaa watoto wanakufa. Unakuta kwenye familia yao kila watoto, kuna watoto kati ya watoto wanaozaliwa wanakuwa na tabia fulani fulani za kurithi kutoka kule walikotoka. Wakati mwingine mwanamke, kuna jinsi ulifunga nira na watu ambao hawakuwa sahihi, wakaleta uharibifu katika maisha yako. Yamkini kuna mwanaume ulikuwa naye kama boyfriend, lakini yule mwanamume alikuwa si sahihi, alikuwa amebeba vitu vya upande wa pili wa ule mharibifu. Na kwa kuwa ulikuwa umejishikamanisha naye ukafunga naye nira, kwa hiyo mambo yale yakatoka yanakufuatilia mpaka kwenye ndoa. Unakuta huko kwenye ndoa wakati mwingine ulikuwa na boyfriend fulani, ulikuwa na mwanaume fulani, ulikuwa naye kimahusiano, lakini unashangaa bado moyo wako uko kwa ule mwanaume. Bado ukiwa na mume wako unaanza kufikiria, laiti ningekuwa na fulani. Kuna mambo fulani fulani alikuwa anayafanya vizuri, lakini mume wangu siyaoni. Yaani kuna jinsi umeshikamanishwa nira yako na mtu mwingine ambaye ameathiri maisha yako kwa jinsi fulani. Kuna nira ambayo tukijiungamanisha hiyo nira na Kristo mkombozi wetu, Mungu Baba, mambo yanakuwa mepesi. Lakini kuna jinsi ukijikuta umejifungamanisha nira sasa, ukajikuta ulijiingiza pabaya, ukajikuta umeshikiliwa na yule mharibifu. Nitaenda kusoma maandiko utanielewa. Unakuta mambo hayaendi. Yule mharibifu, mwana wa Mungu, nia yake ni mateso, nia yake ni mauti, nia yake ni kukuendesha kufanya uharibifu, nia yake ni kukuzuilia katika baraka zako. Kila ukipiga hatua unashangaa unarudi nyuma. Unapiga hatua 5 unarudi hatua 7 nyuma. Unashangaa mbona nimeanza vizuri, nimerudi huku kufanya nini? Lakini kuna kitu kinakushikilia kwa sababu kuna mahali ulikuwa umejiungamanisha na kitu na hujaweza kujiachanisha nacho. Kwa hiyo siku ya leo kuna upako, kuna mafuta ya kukuachanisha mtu unayenisikiliza na vitu vilivyokuwa vimekushikilia vya ule mharibifu vinavyoleta usumbufu. Yule muovu kama hujampinga ukamwambia ondoka, ndio maana anasema tumpinge, neno la Mungu lazima tumpinge naye atatukimbia. Kwa hiyo kumpinga katika kitu chochote ambacho unaona kimeleta shida. Wewe unajua mwanamke unayenisikiliza, ni jambo gani ambalo unaona hichi kitu huyu mtumishi anavyoongea ninaona kinakuja kama kwenye maisha yangu. Kwa hiyo utakaponisikiliza mwanzo mpaka pale ambapo ninapoenda kukuombea na kuachanisha hii nguvu ambayo nimeona Roho wa Mungu ananiongoza kuiachilia kwako, huo upako, hayo mafuta yanayoenda kutiririka, yatatiririka mwanamke unayenisikiliza, kuanzia kwenye utosi wako mpaka kwenye mwili wako, yakiua vile vitu vya kale, yakiangusha ile nira. Mafuta yanaangusha nira, mafuta ya Roho Mtakatifu yanaangusha nira, yanavunja nira, yanakuachanisha na vitu viovu viharibifu vilivyokuwa vimeshikamanishwa na wewe. Unashangaa unafuatiliwa na nguvu za giza. Umeokoka lakini kuna usumbufu ambao huelewi katika maisha yako. Kuna mateso ya kujirudia rudia. Kuna vitu ambavyo unaona kwa mume wako haviko sawa.
Kuna jinsi, unajua mwanamke wakati mwingine tukiweza kusimama kwenye nafasi zetu vizuri, hata yule mwanamke kama kuna mahali ambapo hayuko sawasawa, kupitia sisi akiona jinsi ule wema tunaofanya na jinsi tunavyosimamia nafasi zetu, na yeye anavutwa, anakupenda zaidi. Anaona huyu mke wangu, kama nilivyokuambia, utii mwanamke. Lakini mwanamke pia moyo wa shukrani. Mwanamke pia majukumu yako ya kama mwanamke, usafi, kulea watoto, kuwafundisha watoto wako, kufanya yale ambayo unatakiwa umfanyie mume wako. Ametoka kazini, amechoka, amefanya hivi. Unakuta wanawake saa nyingine tuna take advantage. Unakuta mume wako amepata kazi nzuri, anafanya biashara inaenda vizuri, lakini wewe unakuwa unataka labda akupe fedha, lakini zile fedha hauzitendei vizuri. Lakini mwanaume akiona mke wangu hata katika matumizi ya kifedha anatumia vizuri, mwanaume anazidi kumpenda yule mwanamke. Lakini akina mume wangu, nimeona gauni leo, nimeona kiatu, kesho nimeona weaving, kesho kutwa nimeona hereni, kesho kutwa mama yangu ana shida, kesho kutwa mdogo wangu anaumwa, kesho kutwa baba. Yani unakuta hakuna maendeleo kwenye familia. Wewe mwanamke unaleta vitu vya kutoka kule kwenye familia yako ulikotoka, kwenye nyumba yako ulikotoka, unavileta nyumbani kwa mume wako. Kwa hiyo unakuta au vya marafiki. Unakuta mtu mwingine asilimia kubwa ya maisha yake amejishikamanisha na marafiki, amejishikamanisha, bado ameshikiliwa na kule kwenye ile familia yake, kwa sababu neno linasema mwanamke atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mume wake. Sasa kama umeambatana na mume wako, mwana wa Mungu, mume wako awe rafiki yako. Mambo ya mdogo wako utamshirikisha mume wako kwa upendo. Mambo ya familia yako kwamba sijui shangazi ana matatizo, mjomba ana matatizo, lakini kama hakuna uwezo wa kile kitu kufanyika, mwana wa Mungu, lazima uelewe. Kwa hiyo usimame kwenye nafasi yako. Na kuna wakati mwanaume kweli amekosa. Mwanaume kweli, Mungu alisema wanawake tutazaa kwa uchungu, mwanaume atakula kwa jasho. Kwamba yeye inabidi afanye shughuli, alete chakula nyumbani, asimame kama kichwa cha familia, atunze watoto, amtunze mke wake. Lakini kuna mahali imetokea mume kazi imepotea, kuna mahali imetokea biashara haiendi vizuri, leo amekosa. Lakini mwanamke jifunze pia kuweka akiba. Ukijifunza kuweka akiba, siku ambayo mume wako amekosa, utaingia pale kwenye draw lako, utasema baba, nimepika karibu mume wangu ule, kwa sababu kuna jinsi ulivyoweza kuipangilia mipango yako. Lakini siku mwanaume amekosa, kuna mwanamke mmoja nisikia anasema eti mume alikokosa kazi, kazi ilileta shida nyumbani, kukawa hakuna chakula. Yule mwanamke akasema basi mi naenda kwetu, siku atakapopata hiyo kazi na chakula atakapoweza kunihudumia, kwa sababu mimi mke natakiwa nipewe mwanaume ndio anipe hela ya chakula, ndipo nitakaporudi tena kwa mume wangu. Hatuendi hivyo, wana wa Mungu. Pia mwanamke, uvumilivu ni kitu muhimu. Kweli mwanaume amekosa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, utavumilia. Lakini kuna jinsi pia kuna wanaume wengine wakati mwingine wanashindwa kusimamia majukumu yao kweli. Akiona mwanamke amejituma zaidi, amefanya mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, anakuwa na yeye ana relax. Sasa inakuwa tena ule uumbaji wa Mungu hauko hivyo, kwamba mwanaume lazima asimame nafasi yake, mwanamke lazima asimame nafasi yake. Lakini mwanamke uwe mvumilivu, uwe mvumilivu. Na wewe ndio anasema mwanamke mjinga ana ivunja nyumba yake mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke, kumbe kuna jinsi mwanamke unaweza kuivunja nyumba kwa mikono yako wewe mwenyewe kama neno linavyosema. Lakini ukisimama kwenye nafasi yako, kuna jinsi kumbe unaweza pia kuitengeneza nyumba yako. Kwa hiyo mwanamke, wewe unajishughulisha pia mama. Wanawake tuwe ni watu wa kujishughulisha. Biashara, mumeo kama unaona mambo yanaenda vizuri, mume wangu nipatie mtaji, nifanye jambo fulani. Kama kuna kazi unaweza kufanya, mama fanya kazi. Maisha ni kusaidiana. Kama nilivyokuambia pale mwanzo, mwanaume ana nafasi yake, mwanamke ana nafasi yake. Na ndio maana hata uumbaji nikakwambia kwamba mwanaume kaumbiwa hivi, mwanamke kaumbiwa hivi, ili kwamba vile vitu vitakapokutana ndio mambo ya function sawa sawa, ndio mambo yaende sawa sawa. Lakini kama vingekuwa vinafanana tu, mambo yasingeenda kama inavyotakiwa, mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kiko kwa mume wako na, lakini kwako wewe hakipo, kipo kwako, kwa mume wako hakipo. Kwa hiyo kile kilichoko kwa mume wako kikichanganyika na kile kilichoko kwako, mambo yanakuwa timilifu, mambo yanaenda vizuri. Sorry. Pengine mume wako anaweza kufanya jambo fulani vizuri sana, anaweza kulifanya, Lakini wewe hauwezi kulifanya. Lakini kuna jambo mwanamke unaweza kulifanya vizuri sana, hilo jambo wewe unaweza kulisimamia vizuri sana, lakini mume hawezi kulisimamia lile jambo. Kwa hiyo wewe ukilisimamia lile jambo na mume wako akashare kile kitu anachoweza kufanya, kwa hiyo sasa mambo yanakuwa, ule ukamilifu unaenda vizuri. Kweli mume wako ameshindwa kufanya jambo fulani, lakini wewe umelimudu. Kwa hiyo Mungu jinsi amekukutanisha wewe uko hivi na yeye yuko hivi. Pengine wewe unaongea sana, lakini mume wako haongei sana. Lakini kwenye familia jinsi kulea watoto inatakiwa mama anyoshe kidole pale. Kwa hiyo kuna jinsi Mungu amekuweka kwamba wewe jinsi ulivyo na yeye alivyo, kwamba ubavu huu na ubavu huu ndivyo vinavyoweza kushikana vizuri, ndipo watakapoweza kwenda. Wakati mwingine tumekuwa tukiiga maisha ya familia nyingine. Yaani maisha ya shoga yangu ninayaingiza nyumbani kwangu. Shoga yangu ananiambia, hey, shoga, mume wangu jana akaniambia, mama, hebu kaa hapo, mimi nitengeneze mboga. Hiyo mboga alivyoitengeneza. Yaani wakati mwingine mimi nikiwa hivi, nikiwa niko busy sana na mtoto, hatuna mtu wa kutusaidia, mume wangu anaweza akapika chakula akakileta mezani. Mwingine anaanza kufikiria sasa, mume wako hawezi kupika na wala hayo mambo hayuko kabisa. Anajua mke wangu anitengenezee chai, anitengenezee chakula, anifanyie. Kwa hiyo wewe unaenda kuleta kwa sababu shoga yako mume wako anapenda. Unajua kuna wanaume hata ni professional zao kabisa mambo haya ya upishi. Anapenda labda pengine anapenda tu amfurahishe mke wake siku moja moja, anamwambia wife, hebu cheki kionja hiki. Lakini yule mwingine amezoea kwamba mke wake ndio amwandalie, yeye anaenda kutumika, yuko busy na majukumu, analeta chakula nyumbani, analeta fedha nyumbani, anahudumia watoto. Mwanamke, simama kwenye nafasi yako. Sasa shoga yako akienda kukuambia hivi, wewe unataka kwenda kuleta yale ya shoga yako uyalete nyumbani kwako. Mama, ndoa itavunjika. Ndoa itavunjika. Huyu anakuambia mume wangu ananinunulia makobasi, mume wangu ananinunulia vitenge. Haupiti mwezi, kila mwisho wa mwezi akipata mshahara, lazima mume wangu anifanyie kitu mimi. Sasa wewe ukiwaza mume wangu tangu amenifanyia imepita miezi miwili, yeye ananifanyia tu siku ambayo anaona mwenyewe, anajisikia mwenyewe. Sasa unataka kwenda kulinganisha nyumba ya mwenzako na ya kwako, mama, utaharibu. Kwa hiyo kama mume wako yeye yuko hivi na wewe nenda hivi. Ukiona hapa imeshindikana hivi, mwana wa Mungu, na wewe fanya hivi. Kwa hiyo mambo yanaenda. Kusameheana, wana wa Mungu. Chupa zikiwa pamoja haziachagi kugongana. Kwa hiyo wana wa Mungu, kwa nini nimesema ni upako wa kuvunja nira? Kwamba sasa kuna vitu ambavyo vinatusababisha, yani unatamani sana kabisa, unasema leo sitamwambia mume, sitagombana na mume wangu, leo nitafanya vizuri, leo hawa watoto itakuwa hivi, leo nitajitahidi kufanya biashara hii iende. Lakini unashangaa kila ukijitahidi mambo yanaharibika. Yaani mateso kwenye familia hayapungui, machozi kwenye familia hayapungui, vitu unafanya kila saa unasema bahati mbaya. Mama, mbona umefanya hivi? Bahati mbaya. Hizo bahati mbaya zitokani na Mungu, mwana wa Mungu. Saa nyingine unakuta kuna jinsi umeshikamanishwa na kitu ambacho na ule uharibifu. Na hii nira ninayokuambia, kuna nira ya kujishikamanisha na ule mwovu ibilisi. Kwamba kuna jinsi wazazi wako ulipozaliwa walikuwa wanaenda labda pengine kwa waganga, walikuwa wanatambikia mababu, wazazi wako walikuwa wanafanya vitu vile vya kishirikina, ukajikuta na wewe kwa kutokujua umeungamanishwa katika hilo eneo. Mwana wa Mungu, ukajikuta na wewe umeingia katika hilo eneo. Lakini siku ya leo Roho wa Mungu anazungumza na wewe mama unayenisikiliza. Kuna upako, kuna mafuta yatatiririka katika kukuachanisha wewe na kila kitu kinacholeta masumbufu kwenye nyumba yako. Nikakwambia hizo roho, kuna roho za mateso, kuna roho za mauti kabla ya wakati. Unashangaa huko kwenu vifo kila wakati, kuko kwenu hamuolewagi, huko kwenu mnazaa, mkizaa watoto wanaharibika, wengine ni mataira, wengine wanakuwa na akili haziko vizuri, wengine wanakuwa ni wezi tu, wengine ni mambo ya uzinzi na uasherati tu. Wengine unakuta mwana wa Mungu, unakuta kuna vitu alafu ujue mwanamke pia nikwambie siri, kupitia wewe hii nguvu ya Mungu inaweza ikamfungua pia mume wako. Unakuta mume wako kuna jinsi kwenye familia zao pia ameshikamanishwa nira, ameenda akakutana na mwanamke fulani. Huyo mwanamke anatumika vibaya. Huyo mwanamke anamwendea kwa waganga, na mwanamume wako ameshikiliwa kule. Unashangaa mbona mambo nyumbani hayaendi? Alikuwa analeta pesa ya matumizi, matumizi yanakata. Alikuwa analeta fedha ya ada, school fees za watoto, school fees tena haziendi vizuri. Alikuwa anafanya kazi, mambo yanaenda, biashara zinaenda, lakini kuna jinsi alijiingiza pabaya. Lakini kupitia wewe mwanamke, mume wako anaweza akafunguliwa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo mama unayenisikiliza, binti unayenisikiliza, wewe ambaye unatarajia kwamba kuna wakati utakuwa na familia na mume, mambo haya yakakujenge pia hata wewe. Binti unayenisikiliza, ujiheshimu, ujiheshimu binti yangu.
Wewe ambaye unatamani siku moja uwe na mtoto, uwe na familia, hata kama umekutana na mwanaume anakuambia, binti, ninakupenda, wewe ni mrembo, wewe ni mzuri mama, unamwambia asante. Hazijapita siku mbili tatu, anakuambia twende tukafanye mambo ambayo hayampendezi Mungu, kwa sababu unasema nisipofanya naye nikashiriki naye ili tendo la ndoa hataniacha. Unaenda unajikuta umejiingiza, umejifungamanisha naye, unakuta anakuacha, unaenda unachukua mwingine, unajiungamanisha naye, tayari nira yako imeshafungamanishwa na yule kule. Unakuta tena unakutana na mwingine hana mpango, hana kuacha, wewe tayari unaenda kutembea naye tu. Na huko kumbuka ni machukizo mbele za Mungu. Kumbuka sasa ni kujidhalilisha. Kumbuka sasa wewe mwanaume, mama akishakupata, akishapata kile kitu anachotaka, anaweza ukashangaa afanyi tena vile ulivyokuwa unakusudiwa. Alikwambia nitakuoa, lakini si anapata kile anachotaka, ukashangaa kuoi tena. Alikuambia kwamba ninakupenda, tutaenda kwa wazazi kujitambulisha, lakini unashangaa nakwambia twende basi tukutane basi kimwili, na wewe unajirahisisha kwake. Mwanamke, jithamini, usiwe mtu wa kujirahisisha rahisisha ovyo, kujipeleka peleka, kuchafua mwili wako ovyo. Mwambie mimi ni mwanamke ninayejiheshimu. Kama umenipenda twende kwa wazazi, kama umenipenda nichumbie, kama umenipenda nioe mimi, kama umenipenda. Hakikisha anamaliza zile prosesi zote, si atakuwa wa kwako tu, na hivyo vitu mtakutana navyo. Lakini kama mwanamke, binti unayenisikiliza, utakuwa unajirahisisha kwa huyu kwa yule, utakuta yani ni kama umegawanyika. Hata wewe mwenyewe akili yako unakuta huna furaha. Mara nyingi mabinti wanaokuwa wanakuwa na mahusiano haya, wanakuwa na yale na yale, hawana furaha tena. Hata mpaka unakuja kuolewa unajikuta hauna furaha. Lakini ukiweza kutambua hichi ninachokuambia, ukajiheshimu binti, Mungu atamleta yule wa kwako. Ubavu wako utakuja tu, utakuja mwana wa Mungu, ubavu wako utakuja. Mwombe Mungu. Na hata leo nitakuombea pia wewe ambaye unatamani mwenzi wa maisha, Mungu atamleta kwenye maisha yako. Basi nataka tusome, kwa sababu nimekuambia ni upako wa kuvunja nira. Ninataka tuende kwenye Isaya. Twende Isaya 10. Isaya 10:27 inasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka mabegani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ndio maana nimekuambia uko upako wa mafuta, nikakwambia mafuta ni nini, upako ni nini, ni mafuta. Nikakusomea huo mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo anavyosema kwamba Roho wa Mungu alikuwa juu yake, amemtia mafuta kuwafungua kwa waliofungwa. Wana wa Mungu, mafuta ya Roho Mtakatifu yanafungua vifungo. Mahali popote ambapo nira yako ilikuwa imeshikamanishwa na yule mwovu Ibilisi, ikaleta uharibifu, ikaleta mambo ambayo kwenye familia unakuta wana magonjwa ya kurithi, na wewe yamekushikamanisha. Huu upako wa kuvunja nira, magonjwa ni magonjwa yatokani na Mungu. Wana wa Mungu, niwaambie, ni uonevu wa Ibilisi, ni uonevu wa yule mwovu.